Kutafuta kadawa na akamuini na ako kadawa. Sasa hiyo ni ya Mungu kweli? Sasa wakati nguvu za ile kadawa itaisha, vita itaingia hapo. Kilichozaliwa na Mungu huwa kinalindwa na Mungu, na kilichozaliwa na mganga kinakulindwa na maombi kweli? Kilichozaliwa na mganga utaletea Mungu akilinde? Kilichozaliwa na mganga kinalindangwa na nani? Na mganga. Kwa hivyo cha shetani ulindwa na shetani, cha Mungu ulindwa na Mungu. Kama mlikutana na Mungu, kama ni Mungu mwanzilishi wa hicho uko nayo, wakati utaacha Mungu, hata hiyo itaenda. Amen. Na kama ni ile ya dawa, wakati utaachana na madawa, ukikuja kwa Mungu ndio mtaanza kupigananga kwa ndoa. Nilikuja hapa nikawa naombea dada mwingine kanisani, nilikuwa bado tuko kule Luanda. Huyu brother, huyu dada mzuri sana Mjaluo amenona. Sasa akaenda akachukua mwalimu mwingine alikuwa anafundisha pale Busakami, akaenda kwa mganga na akamsaidia kupata huyo jamaa. Sasa huyo jamaa akaacha familia yake na akakuja kukaa na huyu mdada hapa Luanda. So kwa neema ya Mungu alikuja Good News, wakakuja wakaingia Good News. Na Good News si mnatujua tu. Bwana asifiwe. Si mnatujua, mtujui. Sasa hii ndoa ya mganga na amekuja Good News itakaa kweli? Kwa sababu wakati Mungu anakuja kuanza kuweka vitu in order, si hata hii itawekwa in order. Na order yake ni gani? Mungu si arudie mama na watoto ama mnaga? Hey! Na huyu Mungu amsaidie apate mzee mwingine. Sasa ni shetani amevunja hiyo ndoa. Ni shetani amevunja hiyo ndoa. Praise the Lord, the living God. Kuna vitu zingine zinafanyikanga kweli hazionekani vizuri, lakini zinafanywa na Mungu. Sasa mtu ambaye alienda kutafuta, alienda kwa mganga akapewa dawa na akakuja akakufanyia ushirikina na ukafutwa kazi, yeye akachukuliwa. Sasa wakati tutakuja kuomba Mungu afanye realignment, huyo mtu atabaki na kazi yake? Lazima atapoteza kazi, mwenye kazi arudi hapo. Praise the living God. Yes, na si shetani amemfuta kazi, ni Mungu. It is a doing of God. And that's why kila wakati unapokuja katika nyumba ya Mungu, tumia ibada vizuri. Hapa tukiwa katika kanisa, kuna watu inafaa tuwafute kazi wakiwa hapa. Watoto wa Mungu waende kwa nafasi zao. It is better when we have people in church in higher positions. Praise the Lord, the living God. Wakati waokovu wameshika position za juu, unapata kanisa linakuwa na nguvu, kanisa linakuwa na uwezo, kanisa linakuwa na mamlaka, kwa sababu watoto wa Mungu wamekalia nafasi za juu. Lakini unapata wale watu wametumia majini, wametumia ushirikina, wametumia nguvu za devil worshippers, wamechukua nafasi zote za juu. Sasa kanisa tunajifanya tuko na Mungu, lakini tumetawaliwa, kwa sababu sauti ni wao ndio kusema. Wakiamua hata tusiombe, hatutaomba. Sio wanaweka sheria. Nasema hakuna vitu ya kesha, mnapigia watu kelele kama wamelala. Eh? In the name of Jesus, I pray for you that you are aligned in the design of God for your life. Kwa sababu utakapoanza kutembea katika hiyo line, hata kazi yako iko kwa line yako, baraka zako ziko kwa line yako, afya yako iko hapo, amani yako, ndoa yako iko kwa line yako. Kwa hiyo ukienda hapo, wakati nafika line ya ndoa unakutana na ndoa, ukifika line ya kazi unakutana nayo, kwa sababu zote zimewekwa in your lane. Praise the name of the living God. Lakini unapotembea kwa ya wenyewe huwezi kutana na zako, yako iko dormant. Ninasikia ndani ya moyo wangu kwamba leo tukuwe na maombi ya kufanya watu wakuwe realigned, watu wakuwe positioned in their positions, watu wakuwe established. Bwana aanze kutembea na watu katika nafasi zao, kama vile alitembea na Yeremia akamwambia, nitaenda na wewe na nitakutuma kwa wafalme, na kile nitaweka kwa kinywa chako utaongea. Si Mungu akupatie power ya kutawala maeneo yako. Si Mungu Power ya kusikilizwa katika maeneo yako. Si Mungu akupatie power ya kupanuka mahali amekuweka. Mungu hawezi akakuweka mahali na ukakosa kuwa na sauti. Praise the name of the living God. May God help you. Ambaye kubeba mwaka mzima umeisha. May he give you that grace to be established. Nimekataa kutembea kwa lane ambayo si yangu katika jina la Yesu. Kuna watu wamewekwa kwa barabara zao na wachawi, wamekuwa deblessed. Eh? Naitwa kuwa deblessed. Majesi ndasoma tai. Kama ukisikia nikivunja vunja kwa Kizungu. Eh? Deblessed, eh? Displaced. Thank you. Thank you, my daughter. Aniburahi baba na abana basoma mukanisa. Naomba nyinyi mko hapa msomeshe watoto. Usikatae kusomesha, kata hivyo basa baadaye. So kumenya. Acheni ujinga, ambia jirani yako acha ujinga bwana. So kwamenya ndio brai sendasha. Eh? Hata nikwambia kama hukusoma usisomeshe watoto. Nyinyi mtu asipatikane hapo mwenye asomeshangi mtoto, nitakufukuza kanisani kwangu. Hata kama ni harambee, mabasari, maloni zote chukua, somesha mtoto. Abana wasome. Nataka tukue na graduates hapa. Eh? Sasa tukue na Gwen amegraduate, nani amegraduate, tuko na madigrii hapa. Hata kama hawakujangi hapa Sunday, tukiwa na project ya kujenga, huyu anatuma milioni 1, yule anatuma milioni 2, yule anatuma 200,000, yule anatuma ne? Watoto wa madhabahu, watoto wa nyumba. Mimi nataka watoto wasome. Nyinyi mnataka watoto wasome kweli? Mimi nataka watoto wasome. Hata kama mimi sikusoma, naongeanga Kizungu ya neema. Ile mnasikianga nikiongea ni ya neema. Mimi sitaki mtoto wangu aongee Kizungu ya neema. Ah ah. Sitaki hao waongee Kizungu. Nataka waongee Kizungu ya usomi. Kizungu ile walinunua na pesa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa hiyo, that was my point. That was my point, and we are going to pray. I want to believe that my time is up. We are going to pray. Lakini huyo Mungu ni nani? Hata message nilikuwa nimepanga kuhubiri sijaihubiri. Bado iko pale yote tu. Tahubiri siku nyingine. But I want to believe I preached. I've spoken something to somebody, right? Nimefundisha mtu kitu kweli? Natamani siku ya leo tuitumie vizuri. This is our Thanksgiving service. Leo tuko na ibada ya shukrani. Tulisema watu watembee na sadaka ya kushukuru Mungu mwaka mzima. Tunashukuru Mungu si kwa maneno tu, lakini tunamshukuru pia kwa vitu, kwa matendo, kwa material. Yaani kuna kitu unakuja nacho mbele ya Mungu kumwambia, "Lord, I thank you." Ni watu wangapi tumezika this year? Ni watu wangapi umeshuhudia matanga yao wakizikwa? Wengine ni wadogo kwako, wengine ni rika zako, wengine ni wazee, wengine hawakugonjeka, wengine walipigwa na magari, wengine vitu mbalimbali. Kuna wengine wamekuwa mawazimu, kuna wengine wako hospitali wamekatwa miguu, wengine wamekatwa, wametolewa vitu. Vitu mingi zimefanyika. A lot of things has happened. Kuna watu ambao wametoka kwa ndoa, wewe bado uko. Kuna watu wanalia. So it is good to come before the Lord and just to thank him. Lord, I have come to appreciate you, not to ask for anything. Sijakuja kuuliza kitu Mungu, sijakuja kuuliza kitu, nimekuja tu kuhesabu baraka zile umefanya kwa maisha yangu na kusema thank you, kwa sababu hata kama sina pesa kwa mfuko, lakini niko hai, niko mzima. Hata kama maombi yangu haijajibiwa, but at least I am alive to see this day in the name of Jesus Christ. So it is my prayer for you that even as we are proceeding, tunaenda kufika mahali pale na tutafanya hiyo ibada na pia tutakuwa na meza ya Bwana. So tunapoenda kufika mahali pale, we are going to pray ya kwamba let today, let there be a realignment in the spirit, ya kwamba tunapoenda kumaliza mwaka, tutamaliza kila mtu kama amewekwa katika line yake na mpango wa Mungu katika maisha yake. You will be able to operate in the purpose of God for Your life. Natamani kama Mungu ameniita katika huduma ya uchungaji, nitatajirika na hapo, nitaendesha magari na hapo, nitasomesha watoto na hapo, nitanona na hapo, nitaenda ng'ambo na hapo, kwa sababu hapo ndipo Mungu ameniweka. Si Mungu akuweke mahali unafaa kukua in the name of Jesus, because my line is not your line, my path is not your path. May God help you to realize in the name of Jesus Christ. Unajua kanisani pia kuna kuanga na wivu, kila tunaenda kuomba. Lakini wacha niseme kitu kanisani. Kanisani kuna kuanga na wivu kubwa sana. Nilikuwa naongea, sijui nilikuwa naongea na nani. Nilikuwa naongea na some of my sons here. Nikawa nawaambia bwana, kanisa kuna wivu ingine. Pastor akitajirika hivi, watu wanaanza kuongea, oh huyo ameingia Illuminati, oh mara huyo sijui anafanya nini watu, anaitwa kubrainwash, eh? Naitwanga kubrainwash, si ndio? Huyo mara amebrainwash watu, huyo ananyang'anya tu washirika, huyo anaibia watu sadaka. Na daktari akitajirika kwa udaktari, oh watu waongeangi. Daktari akinunua gari, watu waongeangi. Lakini mhubiri akinunua gari, mimi nitaendesha yangu. Simungoje. Bwana asifiwe. Mimi nitaendesha gari yangu. Sina sahi, lakini mimi sitakufa hivyo, hapana. I will drive my own. Watu wakitaka kuongea waongee. I'll drive my own bila shetani na bila Illuminati na bila chochote na bila kubrainwash watu. Kwani hii mafundisho na mafundishanga brainwash? Hata nikianza kukunja kunja mistari na maandiko na nishawafundisha, sasa mtajua tu huyu sasa ameanza jamani. Huyu ameanza. I do not have to brainwash you. I do not have to lie about you. I do not have to sell a nyota, kuuzia watu nyota. Siku hizi kuna gospel imekuja ya nyota. Msikia kweli? Ukitoka kwa ndoa unaambiwa hauna nyota. Ukipoteza kazi unaambiwa hauna nyota ya kazi. Oh, ukigonjeka unaambiwa hauna nyota ya afya. Mara hii nyota ya nini? Sasa tutakuwa na nyota ngapi? Mtu anahitaji kuwa na nyota ngapi? Ndio sasa kwa hivi. How many stars? Niliwaambia mimi sihitaji nyota, na ukiniona nayo ukujie uchukue. I don't need any star. Sitaki nyota. Na nitaendesha yangu, nitajenga nyumba mzuri bila nyota. Mimi sitaki nyota. Na mimi sitaki washirika wa nyota. Praise the name of the living God. Hiyo ni injili ya ukora na imetoka baharini, imetoka kwa shetani. Si injili ya Mungu. Wanakuambia wazee wa mashariki walifuata nyota, walifuata nyota. Ni kweli, sikatai. Hiyo nyota wakati waliifuata iliwapeleka kwa nani? Iliwafikisha kwa nani? Wakati waliifuata ikawafikisha kwa Yesu, ilionekana tena. Iliwapeleka mahali wanafaa kukua. Hiyo nyota kweli wazee waliifuata, sikatai. Lakini iliwapeleka mahali wanastahili kukua. Na ikawaambia ni hapa mnafaa kukua, si kufuata nyota. Kwa nini wewe bado unafuata nyota leo? Unataka nyota ya ndoa? Ambia jirani yako tutaolewa bila nyota. Nonsense. Tutaolewa bila nyota. Tutajenga nyumba bila nyota. Tutaendesha magari bila nyota. Kwa sababu nyota yetu inaitwa Jesus Christ. Praise the name of the living God. Biblia inasema yeye ndiye nyota ya asubuhi. The bright and morning star. Ni nani? It's Jesus. Sasa hii ni mnaenda kununua ni gani? Hii mnaenda kutapeliwa. Hata mimi nikikuja na hiyo mkatae, msikubali. We don't need star. Nikitaja star ninataja Yesu. Nikitaja nyota mahali popote, nyota yetu ni moja na inaitwa Yesu. Na tuhitaji nyota ya ndoa, nyota ya kazi, nyota ya familia, nyota ya biashara, nyota ya afya. Hatuhitaji nyota hizo. Nyota ni moja, ni Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye, he is enough. Jesus is enough. Praise the name of the living God. He is enough. You don't need all mara. You don't need. Msidanganywe na msitapeliwe. Yeyote atakuja kwako na nyota. Naona nyota yako imechukuliwa. Nyota gani?
Waambie hata sikuwa nahitaji, wacha. Wasiwaambie nimeshukuru kuchukua hiyo. Sikuwa nahitaji nyota. Na ngoja waambie, uende mahali mnakutanianga waambie wakiona ingine kwako wakujie. Praise the name of the living God. Mimi nataka nikuwe na washirika kisirani. I don't need a star. Na nitaishi vizuri na mke wangu, si unaona amenona. Praise the name of the living God. Mimi sihitaji nyota. Mimi sina nyota ya ndoa. Sina nyota ya huduma, sina nyota ya afya, sina nyota ya pesa, lakini nyola rumondo. Amen. Bura in the mambo. We don't need stars. We need Jesus Christ. He is the Alpha and the Omega, the author and the finisher of our faith. Mwanzilishaji na mkamilishaji wa imani yetu. Siende kuuziwa mchanga, kuuziwa maji, unauziwa vitambaa. Ati sasa mtu nifike mahali, yani huwa nafikiria wakati mwingine nimefika mahali ati sasa nimeenda kupiga picha yangu kwa maposta ama kwa stickers, sasa nauzia watu picha yangu iko na face yangu, si face ya Mungu, si face ya Yesu. Sasa ati mnaenda kukwamisha kwa milango yenu ati picha ya Pastor Samuel, ati mapepo haitaingia. What kind of nonsense is that? Mnaenda kuweka, unaweka sticker ya pastor kwa gari yako, mpaka kwa bedroom, kwa kitanda unapata mtu ameweka picha ya mwanaume mwingine. Mtu akuletee tu kichwa ya mwanaume mwingine kwa nyumba yako, alafu ati sasa na wewe mwanaume pia umelala sana. Unaruhusu hii? Praise the name of the living God. Ati mapepo haitaingia. ABCL. Hiyo ndio tunaitanga brainwashing. I cannot sell stickers to you. Hata mimi nikizileta hapa msinunue. Praise the name of the living God. We do not have to twist the gospel hata tupate zile vitu tunataka. Si sadaka tu wewe unajua inafaa ulete sadaka. Sasa nikikuitisha sadaka mpaka nianze kuje na maji hapa nikwambie wapendwa, hii maji nilikuwa nayo kwa mlima nimetabiria. Hata bila kutabiria maji, si unaleta sadaka? Ati niende na maji kwa mlima na haijaenda kwa mlima yoyote, imenunuliwa hapa mbao mbao, wewe unauziwa 100. Huyu mtu ako biashara. Msitapeliwe na watu kwa majina ati apostle, wanakujanga na majina mzito, askofu mara sijui nini, a lot of things. Watu wanafanyiwa vituko. May God give you the grace in the name of Jesus to be realigned in the spirit so that you operate in accordance to the design of God for your life. Tumekataa kama Good News Evangelistic, tumekataa kutapeliwa, tumekataa kukamatwa macho ya rohoni, tumekataa kupelekwa kwa njia ambayo si ya Mungu. Tunasema nyota yetu ni Bwana Yesu Kristo, na Mungu anaturegesha katika mpango wake kwa ajili ya maisha yetu. Inatangaza in the name of Jesus, mtu asubuhi ya leo uanze kutembea katika mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu hapo ndipo utafaulu, hapo ndipo utafanikiwa, hapo ndipo utabarikiwa, hapo ndipo dhambi itashindwa kukutawala. Praise the name of the living God. Lakini mtu anakuuzia nyota na anakwambia uache umalaya. Anakuuzia nyota akwambia uache ulevi. Anakuuzia nyota akwambia uache ukora. They are not putting you in the will of God, in the plan of God. Then ununue tu nyota, ukuje nikupee nyota, ukuje na mbegu, maisha itakuwa mzuri. Tumefanya makanisa imekuwa ni kama kwa shrine za waganga. Churches have been turned into shrines. Shrine, shetani mganga hana haja hata kama wewe ni mwizi mwenye unakatanga watu kiua usiku. Kienda kumwambia kazi ni mbaya, anasikiliza wazee anakuambia uko na 10,000. Weka kwa hiyo nyungu.
Anakutengeneza.